Grade ni mnafiki sana.
Ya, ni mnafiki hata toboaka maisha yake.
Alikuwa anakubalia kwenye issue nzima ya pesa ama vipi?
Alikuwa na nani kuniisha pesa ananizulumu. Ya.
Kwa nini hujapendelea kujiunga na Alaska ili mfanye makubwa?
Alasa ndio wale wale. Kwanza Gadesa Alasa ni wale wale tu. Mimi na Dogo Zuu imeendelea tu.
Au ndio maana unafanya biashara ili ukipata pesa ndio umuoe?
Ndio hivyo naona biashara hii ya Dogo Zuu.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Asante sana wanangu wa Sadi TV, na leo bana nimembananisha Rayvanny, ni mpambanaji sana kijana ambaye ni dancer, lakini siku ya leo bana akaona sio vibaya kuja kupiga biashara yake hapa, issue nzima ya kuuza mabeseni. Kwa sababu gani? Ni siku ya sherehe ya Frank sio kuoa mke, cause kuna wale ambao watahitaji kumtolea zawadi mbalimbali kama vyombo, akaona sio vibaya aje na vyombo hapa. Kama unavyoona bana ni mpambanaji sana. Nikaona sio vibaya tubange naye tena siku ya leo. Inakuwaje mzee baba?
Poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Okay, labda siku ya leo unaionaje?
Siku ya leo naona jinsi na vitu vyangu hapa na nauzisha hapa.
Okay.
Ya tunatolea mwenzetu msanii pale ya Frencho nini. Yes.
Labda siku ya leo umebahatika kuuza kiasi gani?
Leo kwa sasa hivi na kama ni mara 500,000 hivi, 600,000 hivi. Ya.
Kwa umeuza hadi 500,000 mwanangu.
Ya.
Biashara leo imeenda vizuri sana.
Ya, kwa hiyo kuna watu wengi sana.
Yes.
Yes.
Labda beseni kubwa kama hii unauza kwa shilingi ngapi?
Hiyo beseni moja hii ni 35.
35. Kwa tuseme ulikuja na mzigo wa kutosha hapa.
Ya. Ndio hivyo, na hata mzigo mwingine iko humu ni ya kutosha kabisa.
Okay. Labda wale ambao watahitaji kufanya masherehe makubwa makubwa kama na ile inabidi wawe na kualika kwa sababu kuleta mizigo kama hii.
Ndio manake tushukuru Mungu inshallah, manake kila kitu ni mpango wa Mungu tu basi.
Yes.
Ya.
Labda sasa wewe zawadi yako ambayo umebahatika kwenda kumtolea mwanetu Frank sio pale umempa kama kiasi gani?
Mimi nimpatia kama 200,000 pale basi.
200,000 umetoa kabisa, umemsupport mwenzako.
Ya.
Labda ungewaambia kitu gani wasanii wengine ambao hawajafika hapa, afu wasanii wakubwa kuja kumtolea Frank sio chochote kitu?
Kabisa nilikuwa napenda kama Nyagwa kufika hapa, rafiki yangu Fola kufika hapa, akakutona nini zawadi.
Okay.
Ya.
Labda Nyago ungemwambia kitu gani kwa kutokufika kwenye sherehe ya Frank?
Nilikuwa napenda Nyago kwa jani toba ina yake ngoma akuya nani akuya kuimba hapo ina ngoma yake. Ya, lakini hakufika.
It is my time, unaikubali sana na wewe.
Ya, na mimi pia.
Okay.
Ya.
Labda follow naye mwambie kitu kimoja.
Fola pale nani ni ndugu naye alikuwa napenda hakumpatia nani kadi.
Okay.
Ya.
Vipi kuhusu wewe na Dogo Zuu, alishia wapi?
Mimi na Dogo Zuu imeendelea tu.
Au ndio maana unafanya biashara ili ukipata pesa ndio umuoe?
Ndio hivyo naona biashara hii ya Dogo Zuu. Ya.
Kwa pesa ya Dogo Zuu anapata kula na kuletea ufanye biashara.
Ya, naniletea pia.
Una uhakika?
Na hakika
Hivi Dogo Zuu ushawahi kwenda naye ghetto mara ngapi?
mara 4.
Mara 4.
Ya.
Unavaibuka kabisa, unashona.
Kabisa.
Yes, Rayvanny. Vipi kuhusu siku hizi upande wa dance unafanya au umeacha?
Mimi kwa sasa hivi siko mafodensa, niko mnagana vibe.
Unakana vibe ndio umehamia?
Ya.
Uliamua kuachana na Grade kwa sababu gani?
Kwa sababu tuna mnafi naye.
Grade ni mnafiki sana.
Ya, ni mnafiki hata toboaka maisha yake.
Alikuwa anakubalia kwenye issue nzima ya pesa ama vipi?
Alikuwa na nani kuniisha pesa ananizulumu. Ya, kuna manguo tunashonesha nguo ananizulumu. Nikaona acha nitoka tu mafodensa. Nishafaa miaka 5 afodensa hakuna hata chochote. Ya.
Kwa nini hujapendelea kujiunga na Alaska ili mfanye makubwa?
Alasa ndio wale wale. Kwanza Gadesa Alasa ni wale wale tu. Ya.
Labda hivi wewe unapangilia kuoa mwaka gani sasa?
Mimi siyakuwa na hela. Nikikuwa na hela naoa. Ya, lakini naalika wasanii na wapatia maaliko, sherehe yangu itakuwa wapi?
Hivi
Mseta pale.
ni center ndo utafanyia.
Ya.
Labda sasa ikitokea umepata hela utamuoa nani sasa?
Mungu akipenda. Lakini Mungu ako na mimi niko hai. Ya, nikipata hela namchagua mwanamke mwenye nitamuoa.
Au ndo Dogo Zuu unaishi naye?
Ndio hivyo.
Hivi Dogo Zuu kitu gani ambacho kinasababisha unampenda sana?
Mimi nampenda kwa ajili ya ni msanii na mimi pia ni msanii.
Okay.
Ya.
Labda ungetaka kumwambia nini Dogo Zuu akiona hii interview?
Mimi na kama atanifuatilia kuna interview kwa kweli na misi nampenda kwa kweli hivyo hivyo.
Unampenda kweli?
Nampenda kweli.
Basi rudia, sema hivi nakupenda sana Dogo Zuu kama unampenda kweli.
Nakupenda sana Dogo Zuu.
Ah, sema mimi naona una mapenzi ya kweli sana bwana.
Ya kweli wana.
Hivi hujawahi hata kumbebesha mtoto wa mtu mimba huko mtaani?
Hamna, sijawahi kabisa.
Kabisa, ni toka uzaliwe hujawahi kupima kabisa.
Yaani niwahi kama nilikuwa naishi Kongo nikawahi, lakini mtoto wangu anabakia kule kule Kongo tu na mama yangu tu basi.
Labda ulivyopima hiyo raundi ya kwanza ulisikiaje? Mambo yalikuwaje?
Nilisikia uoga sana. Wakaenda kupima, damu yako huyu hapa.
Okay.
Ya, kumbe kabisa ni mtoto wangu.
Labda ile raundi ya kwanza wewe kufanya mapenzi, ulisikia hali gani? Ulisikia vipi? Uchungu ama utamu?
Nilisikia uchungu.
Uchungu.
Ya.
Ulisikia utamu kabisa.
Hamna.
Ulisikia uchungu kiaje?
Uchungu kiaje? Mwanamke alikuwa na mume wake. Katizo akakuya aseme mimi nililala naye. Akakuya na ambaye aseme mimi na mimba yako. Siku moja tu mimba naingiaje?
Na alafu ni mke wa mtu, siku moja na mimba inaingia.
Ya, tena ni wa Kongo.
Alikosea sana.
Tunajua maisha ya Kongo jinsi nakuwaga ya.
Gumu sana.
Ya.
Ukaamua kuliamsha.
Unajua mtoto wangu anabakia na mama wangu wa kiume.
Ni wa kiume au wa kike? Okay.
Ya.
Labda ukizaa na Dogo Zuu sasa, eh? Au sio? Ni msanii gani ambaye utamwalika kwenye sherehe yako? Msanii mkubwa wewe ambao unaona.
Manake wasanii ni wengi hapa kambini. Kwanza Nyago, Folo, Dogo Zuu, Wizi Genge, manake ni wengi hapa kambini kabisa. Ya.
Labda Dogo Zuu akikwambia sasa, akisema kwamba mimi sikupendi, wewe unafanyaje?
Na hiyo na mimi nafika najikata hivyo hivyo.
Au utazidi kumfuatilia na kuzidi kumpigia magoti kumuomba msamaha?
Nampigia tu magoti nisamee, vinapita hivyo basi.
Hivi kiasi gani cha hela ambacho umewahi kumuonga ambacho ni kikubwa ambacho umewahi kumuonga Dogo Zuu?
Nishaga mwoga kama 500,000, 400,000 basi.
Umeonga hadi 500,000 mwanangu, kumbe pesa ipo.
Ndio hivyo.
Mbona kiasi cha kuoa kinatosha hiki?
Amna.
Labda waambie kitu kimoja mashabiki wako sikia leo.
Siku ya leo kuna sherehe ya fetio, tunakuya kumsapoti, tuseme nini, akukuwa Nyago, akukuwa Folo. Basi kulikuwa tu Wizi Genge tu pale tu na wengine wasanii mimi mwenyewe siwajui.
Okay.
Ya, kulikuwa nani Prophet Disoni pale alikuwa akaimba ndio ule pale anacheka.
Yes.
Ndio hiyo.
Haya bana, asante sana. Niite Msela Kapenzi, unaweza kaniita Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Wanangu wa Korea wananiita John Une, wanangu wa China wananiita Zenshen kutoka Zane Family. Nyuma kamera yupo Clever Photograph. Na niseme pia asante kwa dada zangu ambao wananisupport vikubwa, marafiki, lakini wamezidi hadi familia. Nawapenda sana, akiwemo nani Duchess pamoja na Lady K. Asante sana. Subscribe, share na comment, tutakuwa sana. Bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.